Katika jina la Yesu, waliochimba kaburi yangu waingie wenyewe kwa jina la Yesu. Waganga na wachawi wa maisha yangu, wa nyumba yetu, wa mahali nilihamia, wa mahali nilioleka, wa mahali niliingia, wote wakashindwe katika jina la Yesu. Mwambie Baba, nakuhitaji zaidi.
Baba, Nakuhitaji.
Mwambie Yesu, nakuhitaji zaidi.
Yes. Nakuhitaji zaidi.
Mwambie kwa safari hii unisaidie, unipiganie. Mwambie mwili huu hautaweza bila wewe. Mwambie mwili huu uingie ndani yangu, unaishi ndani yangu, na nitakutumikia siku zote zangu za kuishi chini ya jua. Mwambie unibariki mashambani. Mwambie Baba unibariki mashambani. Mwambie Baba unibariki mijini. Mwambie Baba unibariki hata vijijini. Mwambie Baba unibariki hata kwa biashara zangu. Mwambie Baba na unibariki hata kwa ndoa yangu. Mwambie Baba na unibariki hata kwa watoto wangu. Mwambie nakuhitaji wewe peke yako. Mwambie damu yako na mwili wako unisaidie kwa utukufu wa jina lako nikuone. Inua mikono yako juu niseme jambo. Baba, katika jina la Yesu, huyu mtumishi wako ako na maneno mengi ambaye anaomba, ni mengi zaidi na ni mengi zaidi na ni mengi zaidi, mengi hajasema mbele zako, lakini unamjua vizuri kwa sababu huyo mtu ulikuwa na yeye. Unasema ninamjua sababu najua mpaka nywele ya kichwa chake, nimehesabu hiyo nywele nikajua. Nikusema kwamba ulikuwa pamoja na sisi na ulikuwa unatujua. Hakuna kitu tunajua kwa hii dunia, na kama kuna kitu tumejua, tunaomba utusamehe, lakini tungependa utufundishe, tukujue, tukujue zaidi, tujue vile unaongeanga, tujue vile unaweza ukatusaidia. Uje utuongeleshe, uje utusaidie. Bila wewe hatutaweza. Huyu mtumishi wako naomba abarikiwe, akitoka mahali hapa abarikiwe, akirudi nyumbani kwake abarikiwe, kwa biashara yake abarikiwe. Mwingine amepewa siku chache za kuishi kwa hii dunia sababu ni magonjwa. Tunaomba ukapate kumponya haya magonjwa au ukampe maisha marefu. Mwingine amepewa siku chache ame na kule kwenye anahamia ajue anaenda wapi, umsaidie, umfungulie njia, umpe hata uwezo wa kumiliki nyumba yake. Mwingine amepewa siku chache kwa ndoa yake, unaona ni kama itaisha. Bariki hiyo ndoa, bariki hao watoto. Mtoto wake wamesambaratika, mtoto wake wamsikii, mtoto wake wamwongeleshi, walienda ng'ambo, wanasaidia watu wengine, yeye hawamsaidii. Ule mama anapolia kwa sababu ya watoto wake, umsaidie. Kuna mwingine analia kilio na hana mtu wa kumwambia pole, sababu watoto wake wote wamesambaratika, nyumba yake imeisha, ndoa yake imeisha. Ako na kilio juu ya nyumba yake, na hana mtu ambaye anaweza kumwambia pole, hana mtu anaweza akamfariji. Raheli akilia kwa sababu watoto wake wote waliuliwa kule Rama, asipate mtu wa kumfariji. Yuko hapa mtumishi wako ambaye maisha yake amesambaratisha, ana kazi, alikuwa kazi iliisha, umpe kazi nyingine. Watoto wake ajui vile watasoma, umfungulie njia na milango. Mwonee huruma mtumishi wako, usikubali mateso yaongezeke juu yake. Abarikiwe akitoka kwa hii madhabahu, kibali chako na kiwe juu yake, fungulie njia na milango. Akitoka hapa akuone. Wiki ambayo tunaingia na wewe ya baraka kwake. Tulisema mwezi huu wa tano utakuwa ni kama miaka 5 kwa pamoja. Akamilishe hiyo nyumba mwezi huu, amiliki hiyo kiwanja mwezi huu, aanze hiyo biashara mwezi huu, apate hiyo ndoa mwezi huu, apokee hizo fedha mwezi huu, hiyo biashara ipanuke mwezi huu, apate kuinuliwa zaidi mwezi huu, unene na yeye mwezi huu, kibali na uwezo wako uwe juu yao. Wabarikiwe wana wa hii madhabahu, wakienda na wakirudi wabarikiwe. In Jesus name tumeomba na kuamini.
Aseme amen. Amen. The grace of our Lord Jesus.
Ambao wamebaki na vikombe, usiende na kikombe. Amen. Bado madhabahu haya tunajenga, hatujamalizia kule Charles. Mungu akiongea na wewe utusaidie, ama utusaidie kununua viti. Hakikisha unasaidia madhabahu sababu ni yako. Tupatane Wednesday, tupatane Friday na usikose Sunday. Bwana azidi. Amen.